Hatimaye kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab limedai kuwaua wanajeshi 9 wa Uganda mnamo tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2023 katika shambulio la kuvizia katika eneo la kusini mwa Somalia. Loa Shebari, msemaji wa kundi hilo, anaripoti habari hiyo. Wanajeshi wengine 8 wa Uganda waliripotiwa kujeruhiwa katika shambulizi hilo ambalo lilizua mapigano makali kwa saa kadhaa kwenye viunga vya mji wa jirani. Vile vile wanamgambo wao pia waliharibu magari 4 ya kijeshi katika mapigano hayo, ilisema redio hiyo. Uganda ina zaidi ya wanajeshi 6,000 wakilinda amani wa Umoja wa Afrika AU nchini Somalia, ambao wamekuwa wakiungwa mkono na serikali ya shirikisho hilo dhaifu mjini Mogadishu tangu mwaka 2007. Ni mara chache nchi ya Uganda na mjumbe wa AU kutoa maoni yoyote kuhusu hasara iliyotokea wakati wa operesheni za kukabiliana na waasi nchini Somalia. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab limedai kuwaua wanajeshi 9 wa Uganda mnamo tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2023 katika shambulizi la kuvizia katika eneo la kusini mwa Somalia. Loa Shebale, msemaji wa kundi hilo, anaripoti habari hiyo. Na waziri wa fedha na mipango wa Uganda Amos Lugoloobi amekamatwa kuhusiana na kashfa ya kuiba mabati yaliyotakiwa kutolewa kama msaada kwa wananchi katika mkoa wa Karamoja. Lugoloobi anakuwa waziri wa pili kukamatwa kuhusishwa na kashfa hiyo baada ya waziri wa masuala ya Karamoja Mary Goretti Kitutu kukamatwa hivi karibuni na kufikishwa mahakamani. Lugoloobi anaripotiwa kupokea mabati 600 na kuyatumia kuezekea mabanda ya wanyama shambani kwake. Baada ya kuibuka kwa kashfa hii, mabati hayo yalitolewa ghafla kwenye mabanda hayo. Taarifa zinaeleza kuwa maafisa wengi wanasiasa walipokea sehemu ya mzigo wa mabati hayo yaliyokuwa ni takriban 104,000. Rais Yoweri Kaguta Museveni amezitaka mamlaka husika kuwakamata wale wote waliohusika na kashfa hii na kuwachukulia hatua stahiki za kisheria. Ni taarifa kutoka huko nchini Uganda. Waziri wa fedha na mipango wa Uganda Amos Lugoloobi amekamatwa kuhusiana na kashfa kuiba mabati yaliyotakiwa kutolewa kama msaada kwa wananchi katika mkoa wa Karamoja. Na mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Kenya imesitisha safari zote za ndege zinazoingia na kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA jijini Nairobi baada ya ndege ya mizigo kupata hitilafu ya kiufundi. KIA imefikia hatua hiyo baada ya ucheleweshaji uliosababishwa na ndege ya shirika la ndege la Singapore SQ 7343 iliyokuwa tayari kuondoka Nairobi hadi Amsterdam, Uholanzi, kusitisha safari baada ya kugongwa na kiumbe ndege. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Kenya imesitisha safari zote za ndege zinazoingia na kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA jijini Nairobi baada ya ndege ya mizigo kupata hitilafu ya kiufundi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza huwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.